Hey, Saulo, Saulo, habari gani?
Salama Gidi.
Uko pande gani?
Niko Tanzania hapa.
Wewe uko Tanzania na nasikia ni kama uko na bibi hapo kando.
Siko na bibi Gidi.
Ni nani huyo nasikia naongea hapo kando?
Huyu ni mdogo wangu huyu, mdogo wangu.
Ni mwanadada?
Ah, mwanakaka huyu hapa.
Oh, okay. Sasa wasemaje bwana Saulo?
Nakusikiliza Gidi, niko nataka mchumba Gidi.
Unataka mchumba aina gani? Tuambie.
Mchumba ako na miaka 25, 25.
Na mbona unaangalia angalia kando ndugu yangu? Kwani unaongea na nani hapo kando?
Niko na wewe Gidi, niko na wewe Gidi.
Haya, tuambie unataka mchumba aina gani?
Mwenye ako na umri miaka 25 hata mpaka wa 30.
Tabia?
Tabia awe ni mcha Mungu.
Masomo?
Masomo hata kuanzia darasa la 7.
Hebu tuone kama unawezana na Tosh. Tosh, habari gani?
Freshi.
Umesikia vile Saul anazungumza hapa?
No, he's not my type.
Bwana Tosh.
Yes, I.
Oh, si Tosh. Bwana Saulo.
Hey, naambia Gidi.
Umekataliwa na kizungu, amesema
Nanikataje?
You are not her type.
Hataki kuja kula vitu vya Dar es Salaam.
But I live in Dar es Salaam. Naishi huku.
Huyo pia yuko Dar es Salaam.
Sasa ananikataje wa Dar es Salaam?
Asumu, ongea naye basi tusikie. Ongea naye basi tusikie.
Sawa.
Anamkataje mbongo mwenzake?
Hamna, utakuwa shemeji tu basi. Utabaki kuwa shemeji tu.
Kwa nini?
Na mtoto wa kibongo sasa utabaki kwa shemeji.
Kwa nini?
Na mtoto na mbongo sasa wewe unabaki kwa shemeji yangu basi. Maana you're not my type. Like if I look at the things that I could, like what I'm looking in for a guy, in a guy, I don't really think that you qualify on any of it. Because first, I don't do dark skinned people. I love a bit of chocolate or light skinned people. Should be tall, should be,
Gidi. Gidi.
And education also matters.
Madam Tosh, unajua umeshakanganya Saulo. Saulo hata sikii, umemkanganya. Wewe Saulo unasema nini?
Gidi.
Wasemaje?
But huyu amenishinda tabia huyu.
Sawa shemeji, kama nilivyomshinda kakako tu. Saulo.
Huyu hayuko serious, ananitania huyu, ananitania huyu.
Hamna, ni kama nilivyomshinda kakaako.
Hamna bwana, hatawezana huyu Gidi. Niletee mwingine.
Lakini kabisa, kwa kweli hatuwezi.
Nipe mwingine Gidi, nipe mwingine huyu, hatawezana huyu. Kama alishindwana na kaka yangu huyu.
Haya.
Sasa mdogo wake sasa itakuwaje?
Saulo.
Ukishindwa naona unashindwa, kakako anaweza kawa kashindwa, labda kashindwa sehemu fulani. Alafu ukija maybe unaweza ukafanya inaweza ikawa you can be better than your brother. Lakini sema kweli zimekutoa nje kwa kweli.
Pole sana, Pole sana
Sina swaga.
So,
Saulo, pole sana Saulo. Madam Tosh, mimi nafikiri kwamba umeconfuse Saulo na kizungu. Wakati ulianza tu kuzungumza kizungu alipotea. Alipotea. Lakini Madam Tosh, hebu tuambie wewe unatafuta mtu aina gani? Unatafuta mtu aina gani?
Well, Somebody who is mature enough, emotionally mature in the first place. And apart Yes, emotionally mature, a steady mind, should have a steady mind.
Emotionally mature.
And should be committed.
Committed,
You take me with my baggage because I have a son. So if you don't love my son, kanyaga kubwa kubwa.
You have a son. Wow. Okay, wanaume ambao wako backstage, nani angependa kuongea na
Yeah. And she's also financially stable, by the way, because I am financially stable. I pay all my bills. So I need somebody who's financially stable as well because I take care of all my bills. So I don't want someone who's gonna make me look like, and someone who gonna respect me as well. That's what I want.
Okay. Haya, wale wanaume ambao wameingia backstage.
Yeah.
Wacha nianze na huyu. Bwana Jackson. Bwana Jackson, habari gani?
Safi sana Gidi, mambo vipi?
Salama sana. Mbona uko kwa giza giza? Hebu washa light hapo kidogo kwa sababu sikuoni vizuri.
Aisee, niko nani Dar es Salaam hapa bwana, umeme umetukatia Magomeni hapa.
Ah, na kwa nini Ms Tosh naye ana umeme?
Okay, we live in different places.
Ah, yuko yuko sehemu nyingine huyo.
Okay, I'm in Dar es Salaam, but maybe it's like a mile or 2 miles.
Tosh. Ah, okay. So you're living farther from him, eh?
Not farther because I'm at Sabasaba ground and Magomeni is not so far from Sabasaba ground.
Okay. Bwana Jackson,
Naam.
ungependa kuongea na Ms Tosh?
Ah, ningependa kuongea naye lakini ni kumshauri tu, mi bado sihitaji mwanamke kwa sasa hivi.
Yeah, shemeji, nakusikia.
Sasa ushauri gani tena jamani? Na yeye anatafuta mtu, ushauri gani tena?
Nimeona anavyomtoa nje blaza yangu hapo bwana, mimi sijapenda. Unajua na nini kushauri kitu Ms Tosh.
Aha. Ungetaka nifanye nini sasa?
Ah, Ms Tosh, unajua mwanaume mzuri huwezi ukamjua kwa kumwangalia kwenye skrini kidogo tu hapa, eti unajua huyu ni anafaa, huyu hafai, huyu vipi. Ah, mimi ningekushauri kitu kidogo tu, jaribu kuangalia vizuri, zeni tabia za mtu utazijua the way mnavyo labda mnavyowasiliana au ukiongea naye ukimpa nafasi ya kukurushia mistari, si huku Bongo tunasema swaga.
Mhm.
Mtu akisha kupiga swaga za kutosha, hasa unaona ah, huyu ana uongo mwingi, huyu tutaendana, huyu tutafanya hivi, lakini eti kumwangalia kidogo nasema huyu no, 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 hapana bwana.
Ah, nikwambie kitu shemeji, unaona shemeji nini?
Okay.
Acha nikwambie hivi. Yaani, the looks also matters most because when I look at someone, I mean, we first attracted to people's looks before we look into behaviors. You understand? Sasa kwa hivyo siwezi kumwangalia tu, looks also matters.
Unaangalia sura kwanza pia, unaanza na sura.
Yeah, we get attracted to our qualities that we want.
Haya bwana Gidi, mimi nilikuwa ni mshauri tu dadangu hivyo, mimi naachia line, nawaachia wenyewe bwana.
Haya, achia wenyewe laini. Kwa hivyo hapa backstage bado tuko na Grace. Grace bado yuko hapa na Grace, naomba uzime nini, sijui kama unatazama kwa simu kwa sababu
Grace bado yuko hapa na Grace, naomba uzime sijui kama una simu kwa
Mm?
inaleta echo.
sababu inaleta echo.
Tumia headphone, tumia headphone tafadhali, eh?
Nini?
Tumia headphone, tumia
Tumia headphone kwa sababu nini yako inaleta echo sana, kwa hivyo tukupati vizuri, yani kunaleta kelele.
Sina.
Na huyu mwanadada tena amenipotelea hapa, inaonekana link yake imekatika. Ikiwa ungependa kuingia kwa show, kumbuka au Ms Tosh bado yuko amerejea. Ikiwa ungependa kuingia kwa show, kumbuka link iko kwa comment section, eh? Unaenda hapo kwa comment section, ikiwa uko kwa Facebook utaiona hapo kwa comment section, ikiwa uko kwa YouTube utaiona pia kwa comment section ya YouTube imeandikwa StreamYard, una click na unaingia kwa show mara moja. Na Bwana John, eh?
Yes.
John, unajua umengoja sana na pia Ms Tosh pia yuko hapa. Unafikiri kwamba unaweza jaribu kuongea na Ms Tosh?
Tosh, mambo?
Link yake imekatika, ngoja kidogo, link yake imekatika. Ba tutawezana naye ama nakuweka kwa moto ndugu yangu?
Wewe mlete, mlete tu.
Nimlete tu. Na hii link ya Ms Tosh sijui kwa nini inakatika. Ms Tosh, kwa nini link yako inakatika? Haiko stable, internet haiko stable ama vipi?
I don't know Really know. Perhaps it's the network or perhaps it's my internet. So I don't know.
Okay, John wants to try his luck on you. Hebu mpatie chance tafadhali. Bwana John.
But okay, Gidi, before even I talk to him, the thing is, I'm a Kenyan who resides in Tanzania.
Okay.
I work in Tanzania, right? So I don't really need someone who's in Nairobi because I don't purpose to come back to Nairobi.
Ah, so you prefer somebody in Dar es Salaam?
Yes, because I'm a Kenyan who resides in Tanzania. I work in Tanzania, so I need somebody Kausha or anything. Yeah.
Aha, sasa nimekuelewa. Kwa hivyo unataka Mtanzania. Bwana John, wewe unaonekana una bahati.
Tanzania, but not in Tanzania, but someone who resides in Tanzania.
Oh, anaweza kuwa Mkenya, anaweza kuwa Mkenya.
Yeah, the thing.
Ah, anaweza kuwa Mkenya ambaye ako Tanzania. Lazima utapata mtu. Kuna wanaume ambao
And I don't mind.
na kuna wanaume ambao naona wanaingia ingia kwa show. Wengine wako kifua tupu, na nilisema usiingie kwa show kifua tupu. Huyu ni nani huyu? Bwana Makoa. Mbona umetoa shati?
Joto niko Mombasa joto.
Joto ya Mombasa.
Eh, na ameweka belt hapo juu ya kitanda au ni?
Itaweza kweli?
Ai, bwana, living room ndio bedroom. Hey. Yawa. Ah, omera. Ah, ah.
Sasa tufanye namna gani? Huyo ni no, ni muondoe mara moja eh? Hata kabla haja.
Hey.
Hello?
Lakini uzuri wa single room ni unalala ukiangalia mali zako, no one can steal from you. But no.
Bwana Makoa, rudi vae nguo tafadhali. Rudi vae nguo alafu.
No, thank you. You said financially stable.
MJ,
Financially stable.
Hey, hey, hey,
Financially stable na single room.
Hey, we
But I'm looking back. Okay, sorry guys.
MJ.
I'm despising him, not like I'm, it's okay.
Hey, hey,
I hope it doesn't sound condescending, but mm-mm, mm-mm. Tulitoka.
Haya, MJ.
Hey, Gidi,
MJ, habari gani? Eh,
mzuri mzuri, vipi?
Salama sana. Wewe umeingia tu na kicheko. Nini nakuchekesha hapo ndugu yangu?
Yaani jamaa ameingia kifua tupu. Da.
Amesema ni joto ya Mombasa, joto ya Mombasa. Mombasa kuna joto.
Ilikuwa ni hot.
Hey, hey, nimecheka, nimecheka walai.
If it's actually What's the purpose ya fan na AC?
Hey, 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 hey. We.
Okay. Sasa MJ, wewe umeingia kwa show, unatakaje? Unataka kuongea na Ms Tosh? MJ, uko tayari kuongea?
Eh, huyu kwanza ndiye amenifanya nikaingia hapa.
Ndiye amekufanya ukaingia kwa show. Haya, ndio huyo hapa Ms Tosh, ongea naye.
Eh, sinaongea ama sisikiki?
Hatukusikii, hatukusikii hata kidogo. Sijui umezima. Hatukusikii hata kidogo.
Tosh,
Yes, I.
unanisikia?
Yeah, I can hear you.
Gidi, unanisikia sasa?
Eh, tunakusikia, tunangojea uongee. Rusha mistari tafadhali.
Oh, Tosh vipi?
I
Miss Tosh, mambo?
Fresh kabisa.
Naona wapendeza kweli.
Ah, thank you.
Shida sasa nasikia uko Dar.
Yeah, I reside in Dar es Salaam. That's where I work. So yeah.
Are you Kenyan or Tanzanian?
I'm a Kenyan.
From where?
Okay, I'm half Luhya, half Luo.
Okay.
Nice. So you look good. First of all, you look good. You look mature.
Well, I might take that as a compliment.
You look mature. I won't mind knowing you more.
Oh, well, but I think like I suppose the introduction should take a different path because you've not introduced yourself. Instead, you are kind of interrogating me. So
No, I'm not.
pull up, pull up, pull up.
I'm not. I'm not interrogating you. I expected you to ask me whether, I can't start introducing myself kama maybe hutaki nijiintroduce hapa.
No, you can. Like you can, I mean, why not? Yeah.
So I'm Dennis
Okay.
Makori from I'm Kisii.
Oh, you're Kisii.
Yeah, I'm Kisii.
Mhm.
But I stay in Nairobi.
Okay, great.
Yeah.
Yes.
So maybe you tell me what exactly you want to know about me.
What exactly? I want to know.
You want to Yes. Like I know right now I know right now you can't like know everything about me, but
Well, the thing is, yeah, definitely.
for now, what do you really want to know?
Well, I think the thing is, you have to tell me what you're comfortable with because I might ask you questions that you might not be comfortable with. So you just have to tell me what you're comfortable with. Share whatever you're comfortable with.
Okay, is oh I'm looking for a partner, and from the look of things, you look good.
Yes.
You look like someone presentable. You look mature. So maybe GIDI GIDI can connect us so that we can have tete a tete behind the corridors.
Lazima mnyinyi ni mtuambie sisi tunangoja.
Okay, how old are you? With? How old are you, MJ? If I may ask, how old are you?
Sorry, I'm 34.
You're 34. While I'm 25, turning 26 this July.
Yeah, perfect.
And before we continue, I'm a mom.
I'm a dad.
How many kids do you have?
Sorry?
How many kids do you have?
One,
How old?
five.
Five. Okay, great. What kind of relationship do you have with your baby mama?
Tunalea. Though she's moved on.
Is it like
She's moved on.
okay?
Yeah.
Well, I'm a single mom. I take care of my son fully, like fully. Yeah, the dad isn't in the picture. Yeah,
Okay.
yeah.
That's fine.
It's all right. I think GIDI, I think we can talk. Then we can see. He looks good. He looks mature as well. He looks like someone who can hold a conversation. And I think that tops it off.
Kwa hivyo Tosh na MJ mnatuambia kwamba hii ni fire, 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 eh?
Yes, I like
Imeenda.
Imeenda.
I like the fact that MJ
Ah.
Imeenda.
can actually hold a conversation. Like I find myself not struggling so much to have a conversation with him, and I feel like that is the most important thing because there is that connection through the conversation. Yeah.
Ah. Wow.
So maybe we can give it a try.
Mnaweza peana a chance, eh? Haya.
We can give it a try and see how far it can go.
Okay. Kwa hivyo MJ, ingia hapo kwa private chat, hapo kwa private chat weka namba yako hapo, kwa sababu nataka Ms Tosh achukue. Wanadada wapeani namba, ni mwanaume anapeana namba alafu mwanadada anapiga. That is the rule. That's the rule of this online dating. Eh? Mwanadada ndiye atakupigia.
Oh my goodness! Come on!
Yes, that's the rule. That is the rule. That is the rule. Kwa hivyo MJ, weka namba yako hapo kwa private chat. I hope Ms Tosh you can see the private chat down there, si ndio?
Yeah, I can see the chat, but I can't see. It's only Okay.
Okay. MJ naona link yake.